Tutawaletea. Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake mkoani Kagera ambapo unatarajiwa kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 66 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 20.3. Mwenge huo wa Uhuru umeanza ziara yake katika wilaya Biharamulo baada ya kumaliza mbio zake mkoani Kigoma na kukabidhiwa katika kijiji cha Kalenge. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Kwa kwamba wasaidie wenzetu wa Kagera waendeleze mbio za Mwenge 2017. Afande nakukabidhi.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Emmanuel Maganga akimkabidhi Mwenge wa Uhuru mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu katika makabidhiano yaliyofanyika katika kijiji cha Kalenge.
Zindua, kuweka mawe msingi na kukagua miradi ya elimu, afya, maji, kilimo, barabara, miradi ya ujasiriamali ya vijana na wanawake, vijana na mapambano dhidi ya rushwa, ukimwi na dawa za kulevya, malaria na miradi mingine ya kijamii yenye thamani ya shilingi bilioni 20 milioni 3,692,230.
Mara baada ya kukabidhiwa mwenge huu wa Uhuru, mkuu huyo wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu naye akamkabidhi mkuu wa wilaya ya Biharamulo Saada Malunde, na kisha ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikaanza. Katika kituo cha afya cha kata ya Nemba ambacho kimejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 66, Frederick Ndahani, mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa mwaka huu, akizungumza kwa niaba ya kiongozi wa mbio za mwenge Amur Hamad Amuru, anawataka wananchi wa kata hiyo kuendelea kuchangia maendeleo kwa nguvu zao wenyewe.
Na vijana nguvu kazi, na akina baba na nguvu nyingi, wapo akina mama. Ukienda tofali zako hapa, ukaweka nguvu kazi, ukachimba shimo, ukaweka mchanga, ukasomba maji, utakuwa umesaidia sana serikali yetu kupunguza gharama ambazo gharama hizi zingeenda kwenda kuajiri watu badala na ninyi wananchi kujitolea.
Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.
Hatima.